Kila mtu ni shahidi kwamba ujinga mwingi na mambo yasiyo na kichwa wala miguu hufanywa na watu walio kwenye umri kati ya miaka 20 na 30. Hapa ndiyo mtu anajiona mkubwa, sauti yake ni kubwa zaidi ya wazazi wake. Na huu ndio umri ambao unaweza kumkuta mtu anamwambia mama yake, naomba maamuzi yangu yaheshimiwe. Shubamit. Leo nataka nikueleze mambo 10 ya msingi zaidi unayotakiwa kufanya kabla hujafika miaka 30 ili maisha yako yasijae majuto, masononeko na laana za ajabu zitakazoitafuna familia yako. Acha kusema nitabadilika nikioa au nikianza kuwa na familia. Wenzio wengi mpaka sasa wanajutia kwa nini hawakubadilika walivyopata nafasi. Jambo la kwanza la msingi kabisa unalotakiwa kuanza kujizoesha kulifanya ni tabia ya kuweka akiba, savings. Weka pembeni sehemu ya mapato yako kwa ajili ya matumizi ya baadaye au dharura yoyote itakayojitokeza. Utasema mshahara hautoshi au biashara yangu sio kubwa kukidhi mahitaji yangu. Sawa, lakini kumbuka kuna watu wana kipato kidogo zaidi ya ulichonacho ila wanaishi vizuri tu. Katika kitabu cha The Richest Man in Babylon, Arkad alikuwa akiwaambia vijana wanaotaka kuwa matajiri, kadiri kipato chako kinavyoongezeka ndiyo matamanio ya kutumia zaidi yanavyozidi. Jaribu kubana matumizi yasiyo ya lazima ili upate cha kuweka akiba. Hapo baadaye utakuwa na familia. Ipo siku mtoto, mke au mumeo atashikwa na homa ya ghafla, mama au baba nyumbani atapata tatizo la ghafla ambalo hamkutarajia. Ni akiba pekee itakayokuokoa katika hali kama hii na kukukinga na aibu ya kuombaomba kwa watu. Kwanza hata ukiomba kwa watu, utawalipa na nini wakati unasema unachokipata hakikutoshi? Utajibana ili ulipe madeni, sio? Sasa kwa nini usianze kujibana sasa? Okay, baada ya kuanza kuweka akiba, jambo la pili unalotakiwa kulifanya kabla hujafikisha miaka 30 ni kutafuta mpenzi sahihi na kutulia naye. Ufundishe moyo wako kutulia na mtu mmoja tena kwa muda mrefu kadiri iwezekanavyo. Mambo ya kurukaruka waachie sungura. Je, ni upi ni mpenzi sahihi? Kama unadhani mwanamke wa kutulia naye ni yule mwenye maumbile mashallah, basi fikiri tena. Kama unafikiri mwanamke wa kuoa ni yule mwenye vidimples, nakwambia fikiria tena. Kila kitu chake unachohisi ni cha pekee. Baada ya muda kuanza kukaa naye utakizoea na hakitakuwa cha kipekee tena. Sasa je, utafanya nini kama ulivutiwa na sura yake ya makeup na leo hii kila ukiamka sura yake natural ndio kitu cha kwanza unachokiona? Mahusiano ni zaidi ya muonekano, ni lazima utambue hilo. Mpenzi sahihi ni yule ambaye siku ikitokea umeanguka ana uwezo wa kukushika mkono na kukuinua. Mpenzi sahihi ni yule ambaye anakutia hamasa ya kufanya makubwa zaidi kwa sababu anaamini katika uwezo wako. Kama ni kijana wa kiume, basi piga chini mabinti wa kupoteza poteza nao muda. Lipe thamani neno I love you kutoka kwenye kinywa chako. Mfanye yule ambaye atalisikia kutoka kwako ajione ni wa pekee, maana si kila mtu anasikia hivyo. Tuliza akili ili upate mtu ambaye mnaendana kimawazo na mitazamo yenu. Kama wewe ni risk taker, mjasiriamali, basi kuingia kwenye mahusiano ya kudumu na mtu ambaye ni muoga, anayetaka uishi kwa mshahara, mtakuwa mkipishana kila siku na atakurudisha nyuma katika juhudi zako. Ukiweza kuweka akiba huku ukiwa na mtu sahihi wa kukuongoza katika dira ya maisha, jambo la tatu unalotakiwa kufanya kabla ya kufika miaka 30 ni kuacha starehe zisizo na maana. Kwangu mimi starehe ni jambo lolote lisilo la lazima ambalo hutumia pesa zaidi. Baadhi ya starehe huleta majanga, aibu na gharama zisizo na msingi. Ukiwa mtu wa starehe hutaweza kuweka akiba. Hakikisha kila jambo unalolifanya huwa unajua msingi wake na lengo la kufanya jambo hilo. Kabla hujafika miaka 30 ni lazima uwe tayari unaishi kwa mipango. Yaani kabla hujapiga hatua unajua kwa nini napiga hatua hii na wapi naelekea. Kuna watu mpaka leo hii wanaitwa watu wazima ovyo kwa sababu tu ya kushindwa kuishi kwa mipango na kuacha akili ya starehe itawale maisha yao. Ishi kwa mipango. Jambo la nne unalotakiwa kufanya kabla ya kufikisha miaka 30 ni kujifunza kujitegemea kwa kila kitu. Kama unaishi nyumbani, anza kufanya mipango ya kuondoka. Kama unaishi ghetto na masela, fanya mpango wa kuondoka. Kama mama yako ndio anakutumia pesa za kujikimu, basi anza kutafuta kazi mapema ili pesa anaipata mama yako aitumie kwa wadogo zako. Kama nyumbani wanakusaidia kulipa kodi, basi hama unapokaa, nenda kakae sehemu ambayo unaweza kulipa kodi kulingana na kipato chako. Jifunze kujitegemea na kusimama mwenyewe ili hata baadaye utakapokuwa na familia iwe ni rahisi kuendesha mambo yako na familia, maana una experience ya kutosha kwenye majukumu. Ukiweza kujitegemea, basi jambo la tano unalotakiwa kufanya kabla ya kufikisha miaka 30 ni kuacha mambo ya kitoto. Wewe si mtoto tena. Kuna uwezekano nyumbani una wadogo zako wanaokuangalia na kuna wanaokuamkia. Sasa kama hilo halikushtui kwamba tayari umekuwa, basi tambua leo. Piga chini tabia za kitoto. Punguza au acha kabisa kuchekacheka kila mara au kuleta masihara kila wakati ili watu wacheke. Ongea pale ambapo kauli yako ina maana zaidi kuliko ukimya wako. Si kila jambo unatakiwa kulitilia neno. Huo ni utoto unaotakiwa kuuacha. Umbea, kufuatilia mambo ya watu, kuongea kwenye magenge mambo yasiyo na tija ni utoto unaotakiwa kuacha. Jifunze kuwa mtu ambaye utakuwa na familia itakayokuwa inakutazama kwa kila jambo unalofanya.